Machifu, habari siku ya leo Jumapili, siku ya ibada, lakini nashukuru wadau umejoin and wengine wakiwa wanaendelea kujoin. Naona machifu hapa kama kuna, nimeona Chief Noeli, nimeona Chief Ibrahim Mtiba, Beni, nimeona kuna chief hapa anatumia na Samsung SM. Kwa hiyo na wengine wanaendelea kujoin. Kwa hiyo kwa sababu ya muda na tuna presenters kadhaa wengi, takriban tuna presenters sita na mimi nikiwa ni wa saba. Kwa hiyo na muda wetu tunataka tujaribu kubalance ndani ya lisali moja ili tuweze kupata sehemu ya maswali pia na majibu ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo tutajaribu kwenda moja kwa moja, tuanze presentation yetu leo kama title inavyosoma hapa kwamba ni intern expectees. Kwa hiyo ni habari kuhusu ndugu zetu, marafiki zetu, kaka, dada wote ambao wana expect kufanya intern hivi karibuni. Naomba mmoja unmute mic yake alafu niambie kama unanisikia. Labda Chief yeyote yule Mtiba, naomba mmoja.
Yeah, tuna
Unanisikia? Asante. Asante, naomba kuendelea. Kwa hiyo kwa our delighted presenters wa leo tunao saba ambao tutakwenda very quick. Kwanza tuna Madam Christina Masaka Bernard ambaye yuko Benjamin Mkapa Hospital. Tutajaribu kuangalia kwa sababu wengi wamekuwa kwenye busy schedule. Kuna ambao wapo kwenye kujiandaa na mtihani wa leseni, lakini kuna wengine bado wako kwenye schedule za idara. Lakini pia tuna Mr. Mtiba Ibrahim ambaye ni Ibrahimu Mtiba, lakini pia tuna Madam Jenteresia Tito Masiku ambaye yuko KCMC, huyu Mheshimiwa Mtiba yuko Muhimbili National Hospital. Lakini pia tuna Mr. Ngulinzi Noel John ambaye yuko Muhimbili wa Muhimbili National Hospital. Lakini kuna Madam Neema Gwandu ambaye ni wa Benjamin Mkapa Hospital, kuna Madam Rosemary Nkwabi ambaye ni wa Muhimbili National Hospital, na mimi mwenyewe Saniru Bia Kimweri ambaye ni facilitator. Kwa hiyo nitakuwa najaribu ku oversee hizi step tunazozifanya. Kwa kwenye presentation yetu ya leo tutaangalia vitu vikuu vinne ambao ni kushare experience between kati ya alumni na hao wengine ambao wana expect kwenda kufanya interns. Kwa hiyo tutaangalia strength, kuna kitu kinaitwa SWOC ambao ni analysis ukiwa unafanya uchambuzi wa taarifa zozote kitaalamu. Kwa hiyo tuna consider hizo point nne ambayo ya kwanza ni strengths, alafu tutaangalia weaknesses, alafu tutaangalia outcome. Kwa hiyo tutaangalia vitu ambavyo wame benefit kwenye part ya strength, lakini kwenye weaknesses tutaangalia changamoto mbalimbali ambazo wamekutana nazo ambazo ziko nje ya uwezo wao pia, ambao ni weaknesses kama kuna ambaye atakuwa nayo, lakini tutakuwa na outcome kwamba kuna faida gani labda wameipata huko kwenye perspective tofauti, lakini na challenge ni changamoto zile ndogo ndogo ambazo wanaweza wakazihandle. Kwa hiyo katika hizi tutaangalia sehemu kuu tano za elimu, ambao kuna elimu ya kwanza inaitwa scholastic education. Okay, najaribu ku present your part. Kuna part ambayo inaitwa scholastic education, ambayo scholastic education ni elimu ya kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo tuna part nyingine ya elimu ambayo ni elimu tunaita professional education, ambayo ni elimu hii hapa, mimi ni mtaalamu wa maabara, mimi ni daktari, mimi ni nesi. Kwa hiyo kuna part hizo ambazo ni professional ambazo zinatusaidia kwa ajili ya ku obtain mahitaji yetu. Lakini pia elimu ya tatu ambayo tunakutana nayo ambayo tunataka tuiangalie pia ni point ya personal development. Kwa hiyo kwenye kujiendeleza binafsi, labda vitu vya ziada ambavyo umevifanya tofauti na ambavyo mafundisho darasani. Lakini sehemu ya nne ni elimu ambayo tunaita ni financial education ambayo inatusaidia kuishi kwa ajili ya kupata mahitaji yetu pia. Na mwisho ni spiritual, kwa perspective, kwa sababu spiritual ni purpose, inatuletea purpose of living. Kwa hiyo nimemwona Amit hapa amejoin, amesema mkuu sikusikii. Hebu jaribu kuangalia mic yako kwa sababu wengine wameniambia wanasikia. Yeah. Okay. Hebu mwingine kama kuna mwingine ambaye hasikii. Yeah, nimemwona Chief Egdius. Egdius, unanisikia?
Eh, nakupata kaka, nakupata vizuri hapo.
Asante. Kwa hiyo wengine wajaribu kuangalia, ambao wanisikii waangalie mic. Yeah, check your mic. Ngoja ni type hapa check your mic ili tuende pamoja. Kisha join, tujaribu kuzima mic ya asante Egdius. Kwa hiyo tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tutakuwa na hizo point ambazo tunaziangalia kwenye part hizo tano za elimu tano, kuanzia scholastic, professional, personal development, kuna financial na spiritual ambayo tunaangalia mambo ya imani. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani ambavyo vimekujenga kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa presenters wetu moja kwa moja mimi nitakuwa presenter wa mwisho. Ngoja naomba tuanze na kwa hiyo tutajaribu collect maswali mwishoni ambayo watu wataandika hapo kwenye comment. Kama tutapata muda wa kutosha tunaweza tukafanya discussion kidogo. Kwa hiyo naomba niende moja kwa moja kwa madam hapa ambaye Madam Neema Gwandu.
kutoka Benjamin Mkapa Hospital. Madam, are you ready? At least utupe brief presentation of your experience. Thank you.
Good afternoon.
Good afternoon.
Jamani, yeah, I hope I'm heard.
Yeah.
Okay. So, naitwa Neema, nafanya intern hospitali ya mkoa ya Dodoma, point of correction, sio Benjamin Mkapa.
Okay. Asante.
Nimeona kama vile hakuna restriction obvious. So, I have few things to share. Sina prepared handout. Lakini few things I'd like to share. I'd like to share, cha kwanza ni kujiamini. Kuna certain behavior mimi according to my experience tunakuwaga tukiwa chuo na like kuna ule ushule ushule fulani hivi tunakuwaga nao bado. So yani ushauri wangu ni kwamba ukija kazini hivyo jiamini, try to have confidence. You don't know, ask. Usiogope because you're all learning. Hata uliowakuta kazini they had the same wamepitia the same stages huko before. Kwa hiyo usiogope kujifunza na usiogope kuuliza when you don't know na kutokujua, and nobody is perfect. Kutokujua is normal. Kila mtu anajifunza. We are all learning in the process of life. Yes, and then kitu kingine, kuna something else, kuna hiyo mambo ya kishule shule. Mimi naongelea before and after, napenda kuongelea hivyo because kama ni experience ya intern inamaanisha it was a new experience to everybody actually. Kwa hiyo like kuna hayo mambo ya kusema kama shule tulivyokuwa tunadoji darasani, sijui nini, kukimbizana na lectures or something. Huko hizo mambo I don't think ni very wealthy. Ukija kazini just show up every day, usichelewe, dress properly. Kila mtu anakuwa na social behaviors zake, lakini when it comes to work jitahidi uwe properly mannered. Kama ni mambo ya dress code, nywele, just be proper. Tena kama ni especially from KCMC, speaking of experience, we had the best experience ya mavazi na tabia, I think so. Kama you have your personal behaviors ambazo unajua kabisa they're not proper kazini, you just have to, yani kama unaona kabisa you cannot leave the behaviors, bora hata upretend. Lakini it really matters a lot in front of people. Take care of what you speak in front of people, interact with people, lakini isiwe too much. Because yani ni kitu ambacho according to my experience ninaona kinasaidia kama, I mean, kupata connections na vitu kama hivyo. Something else, spiritual experience, kama usiache kwenda kanisani hivyo, sali. Maisha ya intern ni yale yale tu kama chuo, sema you just have to adjust some few things. Kwa hiyo usibadilike tabia kisa umeanza kupata hela and stuff like that. Sio tabia nzuri. And plus unaweza ukabweteka, obvious. And the money we get is not that much. You just take care of how you manage your money. Everybody is from a different family background. Kwa hiyo the little money you get usisahau kutuma nyumbani. Kila mtu ana arrangement yake ya hela, lakini what I'm trying to say here, just make sure kama ni mambo ya hela na nini, you just use them properly. And then social life, yani of course unajua vitu vyote tunavyoongelea hapa is just repetition, sio kwamba vitu hamvijui, sisi wote ni watu wazima, kwa hiyo it's just repetition au tunakumbushana of what you're supposed to do. Kwa hiyo social life, there's a lot out there, mambo ni mengi tena, especially when you get some money, mambo ni mengi. Kwa hiyo personal hapo hiyo, when it comes to social life, hiyo ni very personal. Wewe tu jitahidi kuwa properly mannered. I think ni hayo tu.
Asante sana, asante sana madam. Umepresent vizuri. Wadau wamependekeza kwamba tutumie Kiswahili zaidi and tunaweza tukachanganya hapo zile keyword tusije tukazipoteza. Otherwise kama kutakuwa na maswali tutapata mwisho kwenye comment section kwa watu watakuwa wanaandika hapo. Ili kubalance muda wetu tuende kwa Chief Noeli, ngoja tumweke Noeli Ngulinzila. Noeli Ngulinzila yuko safarini ameniambia, lakini ametuma audio ambayo tutaisikiliza kwenye part ya presentation yake na kuna little part ambayo nitajaribu kumalizia, tumeandaa kama ka PowerPoint kadogo. Kwa hiyo naombeni tupe attention kwa hiyo, asante.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Noel John. Ni intern katika hospitali ya Muhimbili. Namshukuru Mungu nimeweza kumaliza Hapo Muhimbili tunaenda kumaliza almost tarehe 31 mwezi huu hapa. Kwa kweli nashukuru kwa nafasi hii niliyoipata adhimu ya kuongea katika siku ya leo, hasa zaidi katika kuhamasisha na kuzungumza na wahitimu wenzetu wanaomaliza nao pia wanakuja kujiunga nafasi ambazo pia sisi wenyewe tumetoka. Mimi nina mambo yangu machache naweza nikayazungumzia kwa nafasi yangu ambayo ningependa kushare na wengine. Tunafanya hivi kwa lengo sio kama kwa lengo la kuinspire watu wengine waweze kufanya vizuri zaidi ya sisi tunavyofanya, lakini pia tuweze kuendeleza kada yetu na watu waweze kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo watu wanawaza. Mimi nategemea kuona mambo makubwa sana kupitia nyie. Kwangu mimi kufuatia hizi presentation ambayo imeandaliwa na Chief Saniru, kuna mambo machache naweza nika address. Mfano, mimi kwangu mimi naanza na concept ya power of manifestation. Manifestation ni kitu kikubwa sana kwenye swala la field ambayo sisi tunafanya. Hapo nitazungumzia kwenye upande wangu kwenye swala zima la strength. Unapozungumzia manifestation means you want to see yourself maybe bigger than you see yourself this time around, kwa sababu watu wengi kwenye kada yetu tunaona kwamba field yetu bado iko chini. Mimi naamini kwenye power of manifestation mtu anajiona zaidi ya vile anavyojiona. Unaweza ukawa unawaza mambo makubwa zaidi ya vile watu wengine wanavyodhani kwenye field. Unaweza ukawa mtu mkubwa zaidi ya vile unavyodhani kwenye field, lakini haya yote utaweza kuwa na hiyo vision kwa kujifikiria katika mawazo ya kwamba wewe unaweza ukafanya vitu vikubwa zaidi ya vile unavyowaza. Hii haijalishi ukiwa katika level ya intern, hii haijalishi uwe katika level ya mwanafunzi, kila kitu kinaanza kwa nafasi unayoipata na kuonesha uwezo. Mimi nitazungumzia kwenye concept mfano the way wewe mwenyewe unajionaje katika next 5 years. Kwa mfano utaenda huko intern, utapangiwa site, utakutana na machifu. Kuna wengine unawazidi elimu kwa level ya bachelor au diploma, utakutana na mtu ana certificate. Kupitia yeye unachotakiwa ujifunze kutokea pale, unaangalia kitu gani anakuzidi wewe. Unachotakiwa pale ni kuchukua ujuzi zaidi ya kile anachokijua, ili kesho uwe zaidi bora kuzidi yeye. Tunaelewana hapo? Lakini pia kingine mimi nachokiona by the time ukiwa intern na sio intern, yani you keep in your mind you need to work hard. Watu wana recommend watu kwa sababu ya kazi wanazozifanya. Kwa mfano kupitia kufanya tu kazi, mimi kuna baadhi ya maeneo nimeweza kuwa nominated, naambiwa bwana, tunamhitaji somebody Noel John aje atusaidie hii kazi. Kwa sababu gani? You show some effort and energy kwamba you want to do something better. So watu wanatamani kufanya kazi na wewe pale ambapo tu wanaona una juhudi za kujituma, lakini pia watu wanatamani kufanya kazi kwa sababu watu wengi wana sifa kwamba hawataki kufanya kazi sana. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye anaweza akafanya kazi yake, ndipo hapo connections zinapoanzia. Unapojiattach na expertise, kwa mfano umekutana na mtu labda ni specialist, ana speciality ya epidemiology. What do you learn from him? Unabidi uchukue vitu fulani about epidemiology. Okay, utakuwa unajua. Okay, utafika kule utakutana na watu ni microbiologist. Unabidi ukae nao, usikae na watu mbali. Kupitia wale ndipo kazi, fursa, ideas zinatokea pale. Unajifunza kutoka kwao kufanya vizuri zaidi yao, ili baadaye uweze kuwa mtu bora zaidi. Mimi nitazungumzia kwenye concept ya challenges. Challenges kwangu mimi challenges zinaweza zikawa nyingi tofauti na siwezi kusemea, kila mtu ana upande wake. Unaweza kukuta mimi nazitaja challenge zangu zikawa tofauti na zako, kwa sababu utaenda sehemu nyingine na kila sehemu ina challenge zake, lakini what I know most commonly challenge ambayo watu intern na watu wengine wanapitia waga ni nikisema human subject, kwangu mimi human subject naichukulia kama namna the way watu utakavyoishi nao. Unaweza ukaenda site, like intern site umepangiwa somewhere else, kupitia elimu ambayo umejifunza, kuna vitu utakuja utaona, "Ah, mbona hiki darasani tulijifunza tofauti na hichi hivyo." Kwa hiyo sasa kuna namna au approach ya kufata watu kulingana na utu uzima, jinsi ya kuaddress ile problem, unabidi uwe makini. Kuna mwingine unapomwambia ukweli unaharibu, ataona kwamba "Ah, huyu kijana nini," lakini need to understand that kwamba unaenda kukutana na watu, watu ni changamoto. Unaweza ukawa unafanya kazi, kuna mwingine yeye kazi yake ni kublame kwamba you are not doing anything every time, labda unafanya vitu ambavyo yani hao watu utakutana nao, lakini what you are supposed to do, unabidi kila siku ufanye kile ambacho kilichokuwa bora, kwa sababu mwisho wa siku watu ambao wanaona vitu vilivyo bora ni wengi kuzidi watu ambao wanaona mapungufu tu. Kwa hiyo kwako itumie kama opportunities kuexcel na kujifunza zaidi kupitia watu. Changamoto utakutana nazo nyingi. Kuna siku itatokea kweli una changamoto, labda nyumbani umechelewa muda wa usafiri, lakini kuna mtu hatataka kuelewa hiyo changamoto unayoipitia ya usafiri kufika kazini, unabidi pia hiyo pay attention. Kuna changamoto zingine unakuta kuna site wanachelewa kulipwa mishahara. Haya, mshahara umechelewa, lakini unakuta hauna hela ya nauli, lakini mtu hatotaka kuelewa kwamba hauna nauli, anataka ufike kazini. Hizo ni some of the challenges za utakutana na watu wa aina hiyo ambao hawataki kuelewa yani your condition at that time, lakini unabidi ucope up with the situation. Unabidi uelewe kwamba utakutana na watu tofauti tofauti, watakupa challenge tofauti tofauti, lakini yoyote ndio inafanya life iweze kuwa tamu, ili kwamba kesho uweze kuwasaidia watu wengine wanapopata challenges kama hizo, kama watakutana na watu ambao wako tofauti tofauti, wana changamoto tofauti tofauti. Yeah. Kingine nitazungumzia kwenye concept ya mimi, kuna baadhi ya vitu nimeweza kuwa touched na kufanya nao kazi katika sehemu tofauti tofauti, baadhi ya NGOs lakini pia hospitali. By that time niko intern. Kwa mfano hizi ni baadhi tu nimeanalyze kwa haraka haraka, kwa basi unaweza ukapitia hapo ukaanza kupata picha ukaona about Muhimbili. We did some activities concerned with kidney pamoja na bone marrow transplant. Hizo zote ni activities zinatokea, hautakuja uambiwe kwamba njoo ujoin hii activities, lakini utakachotakiwa ukifanye ni wewe kuwa responsible kufanya volunteering. They won't pay you money but you will gain knowledge, na at the end of the time itakuongezea your CV. So mimi I encourage to do volunteering sometimes, kwa sababu experience inatengenezwa kupitia volunteering. So for example, this time around for example nimekuwa nominated kwenye Skin NTDs concern on advocacy pamoja na laboratory diagnostic tools, kufanya hizo activities na WHO. Lakini these things vipo online basis activities zipo. Kwa hiyo unaweza ukawa una chop in kwenye hizo activities ili uweze kujua.
Kwa hiyo Chief Noel ameeleza mpaka hapo, lakini najua kwamba kuna training kadhaa ambazo amekuwa akiattend ambazo kwenye zile trainings kuna ambazo ziko za Afrohun ambazo amekuwa akishiriki, lakini kuna baadhi ya meetings ambazo amefanikiwa kuattend ambazo hizo meeting pia zinaongeza pia experience kama vile mambo ya personal development, kuna training, lakini pia kwenye sehemu pia ambayo alitamani isikike kwa sababu alikuwa yuko haraka ni sehemu ya financial part. Amekuwa mtu mzuri sana kwenye kufanya saving. Kwa hiyo alivyo devote, alivyofanya nini, nafikiri ngoja tuiache hapo kwenye blanket. Kwa hiyo nikitoka hapo kwa Chief Noeli, labda tupate Madam Christina Masaka Bernard, kama upo on, please can you brief us with your experience? Madam Christina, najua uko busy, uko idarani, kama uko active unaweza ukatubrief alafu uendelee na kazi.
Halo.
Yeah, karibu.
Jamani, mimi hapa niko busy kidogo.
Yeah, sawa. Basi naweza tukakuacha kidogo.
Haya.
Haya, asante, ubarikiwe sana. Kuna Madam Jane Teresia, Jane Teresia Tito Masiku, Madam upo? Okay. So madam naye yuko kidogo kupaidi, tutachukua hiyo. Mwingine ambaye yuko safarini, Madam Rosemary. Rosemary Nkwabi yuko safarini. Kwa hiyo hapa na muda mfupi sana, ngoja nianze kupresent a little bit part. Kuna sehemu ambazo tatu nataka nizipresent kidogo ili tuendelee kupata experience na kushare some of the views ambazo zinaweza zikatusaidia. Part of my presentation, naomba ni share my screen. Naomba ni share my screen. Kwa hiyo tumeshaangalia hizo part za SWOC, strength na weakness na vitu kama vile. Lakini kuna sehemu ambayo nataka tuziangalie kama tatu. Segment ya kwanza ni aina za mabosi ambao tunaweza tukakutana nazo maeneo ya kazi, ambao kuna aina hizo, tutajaribu kutaja hizo aina sita ambao na jinsi ya kudili na hao mabosi, ambao kuna ni mabosi, of course mabosi wa korofi, lakini ya kwanza ni hao wanaitwa micromanagers. Micromanagers hawa ni mabosi ambao wanafuatilia kila kitu, hata vitu vidogo. Hapo tunaita kama kwa namna nyingine tunaita inspectors. Au watakupa hofu ya uaminifu wako kwa sababu watakuwa wanakuuliza hata kama amekuagiza pini. Lakini jua hiyo ni tabia yake tu. Jinsi ya kudili na mabosi wa namna hiyo huwa ni kumpa taarifa mara kwa mara na kuhakikisha kwamba kabla hajauliza unampatia taarifa. Naomba nitakwenda haraka haraka. Kuna kundi lingine la mabosi ambao tunaita indifferent. Indifferent ni mabosi hawa wanakuwa na shida ya kutoa mrejesho. Yaani huwezi kujua hisia zao kama wamekubali kazi au hawajakubali. Wengine ni wale wanaotoa negative feedback tu, yaani ukikosea ndo anakuambia. Kwa hiyo kuna mabosi wa namna hiyo ambao wanaweza kukupotezea kutojua tathmini yako, na mwisho wa siku inawezekana ukatoka fanywa tathmini bila wewe kujua. Mwisho wa siku unafukuzwa kazi, unaambiwa hili kosa alikuwa analifanya tangu mwaka jana, lakini haukuwahi kupewa feedback. Kwa hiyo kuna aina ya mabosi wa namna hiyo. Namna ya kushughulika nao ni kutengeneza ujasiri wa kuzungumza naye bosi wa namna hii kwa namna chanya. Yaani unaenda umwambie, samahani bosi, kwa mfano napenda kujua ukweli wa performance yangu hapa kazini, kwa sababu unaponiambia mimi inanisaidia pia kuimprove, na wewe kwa kuwa ni bosi wangu, ili nijue kipi nataka na kipi hutaki. Kwa hiyo wengi huwa wana respond baada ya pale, basi nilikuwa na wasiwasi, labda mwingine anaweza kuambia nilikuwa na wasiwasi kama utachukuliaje tukikwambia. Kwa hiyo hiyo ni aina ya bosi ambayo inaitwa indifferent. Aina ya tatu ya mabosi tunaita bigot. Bigot. Kwa hiyo ukisoma leadership and management utakutana na haya mambo. Kwa bigot huwa wanakuchukia bila sababu. Kuna aina mabosi siku ya kwanza anakuona labda unavovaa, labda unavaa kila siku unapendeza, labda anahisi unaweza ukachukua nafasi yake, cheo chake, labda kuna ambaye aligombana naye unafanana fanana naye, kwa hiyo anaweza akakuchukia bila sababu. Hizo ni matatizo ya kisaikolojia ambapo tuna makundi makundi haya ya kisaikolojia ambao kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo tujiandae kukutana na watu wa namna hiyo. Namna ya kushughulika na bosi wa namna hii ambaye anakuchukia bila sababu, fanya kitu kinaitwa cha kitaalamu kinaitwa cognitive dissonance. Cognitive dissonance, hapo tutatafuta area of common interest, yani sehemu ambayo mtakuwa mna share zile interest. Naona kuna mabosi wengi wanapenda mambo ya mipira. Unaweza ukakaa ukaangalia kama anapenda timu gani, ukatengeneza tu story ya kuanza kujadili naye, alafu baadaye mind yake inajijenga, hakuoni kama threat, alafu baadaye anakaa vizuri. Hiyo ni psychological treatment, ambapo kwenye hobby angalia mijadala mbalimbali, hobby kitu anachokipenda, unaweza ukakaa kwenye line ile, labda anapenda vyakula fulani, anapenda labda movie, kwa hiyo unaweza ukatafuta ile eneo. Kwa hiyo wewe ni kazi yako kufanya inspection chini chini kwa watu waliomzoea, alafu baadaye uweze kucope naye. Lakini kundi la nne la mabosi ni hao unaita scaredy cat. Scaredy-Cat bosses, hawa ni mabosi ambao wanahofu kwamba wewe unaweza kuwa outshine siku yote, unaweza kuwa outshine siku yote. Maana yake unaweza ukawatoa kama kwenye nafasi zao. Kwa hiyo hawa mabosi, asante sana. Kila mtu anaona screen yangu hapa ya hizi types of aggressive bosses, si ndio eh?
Ndio.
Asante sana. Yeah. Naomba nitumie mic tuendelee. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza kuhusu aina ya mabosi ambayo tunaitwa scaredy cat. Scaredy cat bosses ni aina ya mabosi fulani ambao huwa wana hofu kwamba wewe unaweza ku outshine, maana kama kuwazidi au kuchukulia vyeo vyao, kwa sababu kama nafikiri kwenye presentation ukiangalia kwa mfano presentation ya Noeli amejaribu kuelezea kwamba Kuna mtu anaweza ukakutana naye tu labda na diploma au certificate, wewe unaenda una bachelor degree. Kwa hiyo mtu akaanza kukuchukia tu kwa namna yoyote ile, akahisi kwamba unaweza ukachukua nafasi yake. Kwa hiyo kuna mabosi ambao wako insecure, wao tunaita ni insecure bosses, na wengi huwa ni incompetent bosses. Kwa hiyo kutokana na nafasi fulani ameipata kutokana na sababu fulani, naomba nisisitize, sina interest yoyote kwenye hili. Tunajaribu kuandaana kwenye yale ambayo hatuambiwi ili tuweze kwenda na kusimama siku moja. Kwa hiyo huyu kwa bosi wa namna hii usitegemee pongezi, kwa sababu akikupongeza anahisi kama anakupandisha juu, anakupandisha cheo na mwisho wa siku unaweza ukashine. Kwa hiyo mabosi wa namna hawa huwa hakupi fursa mara nyingi, hakupi fursa kwa sababu akikupa fursa anahisi kama unaweza ukafanya vizuri alafu yasionekane. Kwa hiyo namna ya kushughulika na mabosi wa namna hii, kwa sababu ni mabosi ambao wanaweza wakakupoteza kabisa, usionekane kwenye ramani, usiwe una shine, usiwe ukafanya chochote, hakuna unachokifanya chema. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa anatoa tu critics. Yeah. Huwa anatoa critics kama vile anaweza kwa mfano umefanya kitu akwambia, ah, no, hiki kitu ni rubbish, hiki kitu kiko hivi. Kwa hiyo kuna namna hiyo, kuna mabosi wa namna hiyo ambao wanaitwa Scaredy-Cat. Namna ya kushughulika na mabosi wa namna hawa ambao wanahisi kama utawa outshine ni kuhakikisha kwamba kila unapofanikiwa kwenye jambo fulani wataje, recognize them, tambua uwepo wao na mchango wao, hata kama haja donate kwa muda kwa nafasi kubwa, lakini jaribu kudevote kuhakikisha kwamba unatambua mchango wao. Lakini pia waombe ushauri unapotaka kufanya maamuzi makubwa, yani wape ile nafasi ile waone recognition. Mwisho wa siku atakutoa kwenye nafasi ya threat akulete miongoni mwa watu ambao anaweza kushirikiana nao. Anaona kumbe kijana anajiona kwamba yuko kwenye nafasi ya kunisikiliza mimi. Kwa hiyo hiyo ni aina ya nne. Aina ya tano ya mabosi ni hao wanaitwa abusive jerk. Abusive jerk hawa huwa wanaamini kuwa bosi ni wa kuwafanyia vitu vibaya watu wengine. Hii inaweza kawa kwa namna tofauti tofauti. Labda anaweza kukuabuse mentally. Unaenda unapeleka ripoti ambayo umeandaa, labda umekesha usiku mzima. Akifika kwambia what kind of rubbish is this one, anaweza hata asiangalie akachana mbele yako au akatupa, ile inakuathiri sana mentality, kimentality. Lakini kuna mwingine akakuabuse verbally, akakusambia maneno mabaya, mwingine akakuandikia mpaka message akwambia hivi wewe umesoma chuo gani wewe? Kwa nini unafanya kazi kwa level hizi? Kwa hiyo ile inakuathiri sana kwenye mfumo wako, kwenye your belief system, kwenye mfumo wako wa kuamini, ambao baadaye inaweza kukufanya ukapoteza confidence yako kabisa, ukaona hakuna kitu chema ambacho unaweza ukakifanya kwa jamii kikaonekana. Kwa hiyo kuna aina, lakini wengine wanaweza kukuabuse physically. Kuna mambo mengi ambayo nimeona Madam Neema Gwandu hapa amejaribu kuelezea kidogo kwa interactions ambazo unaweza ukakutana nazo. Kwa hiyo moro kwa hiyo hawa wanapambana sana kukufanya usijione wa thamani. Namna ya kushughulika na bosi wa namna hii ni kuhakikisha kwamba unatafuta namna ya kuhama. Kama ni eneo la kazi mabosi ya namna hii sio wa kukaa nao, lakini kwa intern huna machaguo mengi. Kwa hiyo unaweza ukavumilia ndani ya mwaka mmoja, lakini hakikisha hupotezi confidence yako na kuhakikisha kwamba unafanya submission as much as possible, lakini bila kupoteza your dignity, bila kupoteza utu wako, bila kupoteza thamani yako kwa namna hizo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tano. Aina ya sita, kuna mabosi ambao tunaitwa despot. Despot bosi hawa ni wanaoamini tu kwenye mawazo yao, yani wao ndo wako perfect, wao ndo smartest. Kwa hiyo hata akiwa kwenye kikao hamfanyi vikao, ila mnafanya seminar. Kwa hiyo kama unapewa maagizo yeah. Kwa hiyo hakuna discussion, hakuna mijadala, akitoa la kwake ndio mwisho. Despot boss ambao huyu bosi ambaye huwa anaamini kwenye mawazo yake tu, huwa hawashauriki mabosi wa namna hii. Huwa wanaweza wakakufukuzisha kazi, kwa sababu ukionyesha kama ni mtu ambaye unatoa ushauri kila mara, unataka mawazo yako, unaweza ukatengenezewa zengwe, alafu baadaye upoteze kazi au utengenezewe discrepancies nyingi nyingi, labda unataka ukatwe mshahara, labda ufanye hivi vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni bosi ambao unatakiwa tuwe makini nao na tuwatambue. Kwa hiyo namna ya kushughulika na mabosi kwa namna hii, ukitaka kuwashauri unatumia njia kama swali. Okay, hizi ni psychological tricks wadau. Kwa hiyo unatumia kama njia ya swali. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali, bosi wewe unaonaje? Namuona kijana fulani kama anaweza kufanya. Wewe bosi unaonaje? Kwa yeye ndo aseme, alafu recognize. Hata siku kama ukipewa nafasi uongelee kuhusu hicho kitu, uonyeshe kwamba lilitoka wazo kutoka kwa mheshimiwa yule. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna struggle for existence ili to survive.
Kwa hiyo ni tricks tu ambazo unadili na hizi psychological. Watu wana maumivu mengi, watu wana changamoto nyingi. Kwa hiyo kuna life story ambayo ikamfanya mtu akawa upande huo ambao tunauona. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba unatakiwa uwe na mahusiano mazuri na bosi wako ili uendelee kupata dignity na kufurahia kazi ambapo unapofanya kazi. Kwa hiyo ni aina ya mabosi. Lakini kundi la pili ambalo nitamani tuangalie in quick, nitajaribu kwenda haraka, ni aina ya watu ambao tunaweza kukutana nao maeneo ya kazini. Kuna watu ambao wanaitwa the gossip. Hilo ni kundi la kwanza. Gossip ni ya watu ambao wakujadili mambo ya umbea, kupiga story mbalimbali. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunakutana nao kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo asubuhi kabisa mapema anakupa update za huko mtaani, story za wasanii na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukidevote muda mwingi asubuhi, asubuhi ni muda ambao subconscious mind pia ni muda muhimu sana wa kutengeneza subconscious mind yako. Kwa hiyo hizo nani sitamani sana kuelezea kuhusu upande. Kwa hiyo nusu saa mpaka lisali moja kabla ya kulala ni muda ambao information itakayoingia kwenye ubongo ni information ambayo inachakatwa kama habari muhimu na inaingizwa kwenye mchakato wa kuifanya iwe kama part of your conditional reflex. Lakini muda mwingine ni muda wa asubuhi unapoamka, that alert in the morning. Kwa hiyo utakachokutana nacho asubuhi kinawekwa kama habari muhimu. Kwa hiyo kama ni habari mbaya inaweza zikakuharibia mood na kazi ikawa haiendi vizuri. Kwa hiyo the gossip, kwa hiyo ni aina fulani ya watu ambao utakutana nao kwenye maeneo ya kazi, inabidi tuangalie namna ya kuavoid na kujaribu kupanga hizo ratiba. Kwa mwingine anaweza kukutumia message asubuhi asubuhi akaanza kukupa hizo habari. Kwa hiyo unaweza ukawa na listi ya vitu ambavyo unaweza ukaangalia, lakini usiconcentrate sana kwenye hizo club za gossip. Lakini namba mbili, kuna overachiever. Kuna watu tutakutana nao, wao tunaita kama busy bee. Yaani kama ni kwako busy muda wote, wana rush for meetings, ukiwakuta kila kitu document, hawa wanaweza kukufanya ukaona hufanyi kazi yoyote. Kwa hiyo ni aina ya watu tu pia. Kwa hiyo ukaona huna chochote unavyojitahidi unavyofanya kazi, lakini hakuna chochote ambacho unapata. Sasa hawa watu ambao ni overachiever, ambao kama unakuta wako busy kwenye vikao, wamewahi, unamkuta yeye unajitahidi kuwahi, unamkuta kazi anatoa ripoti mara moja, anaweza kufanya ukapoteza confidence. Kwa hiyo wewe weka tu schedule yako, alafu ujaribu kudili, ujue tu kwamba kuna watu wa namna hiyo ambao utakutana nao. Lakini kuna ambao tunaita ni imposers. Imposers ni aina ya watu ambao wana take advantage. Kwa hiyo kwa mfano, kwa sababu una moyo mzuri, kwa sababu unaweza kujitoa, kwa sababu unaweza ukadevote your time kwa ajili ya kazi, basi wanatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kupitisha mambo yao, kukutumia na kukudamu. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo ambao pia unaweza kukutana nao. Kuna watu ambao wanaitwa guilty trappers. Guilty trappers kwa namna nyingine tunaita ni blamers. Hawa kazi yao ni kulaumu tu. Hawa wana shift responsibilities, yani majukumu yao wanahamishia watu wengine. Kwa hiyo hao ni guilty trappers au tunaita blamers. Kwa hiyo kuna watu kwa namna hiyo pia nao utarajie kukutana nao kwanza. Ili ujifunze lazima uache kujifunza kwanza. Ili ulearn you have to unlearn kwanza. Kwa hiyo lazima uwajue hawa watu ili ujiandae kisaikolojia utakapokutana na watu wa namna hiyo. Lakini kuna kundi lingine la tano inaitwa passive. Passive group ni aina ya watu ambao wanakubali kila kitu. They agree in everything. Kwa hiyo kinani hawa hawataki kuonekana wabaya. Hata kama kaona mtu kachukua kalamu yako, hawezi kukwambia, atakwambia niliona tu labda kuna aliyepita hapa na vitu kama hivyo. Kuna hawa ambao tunaita ni passive. Kwa hiyo wanakubali kila kitu. Nao hawa pia unaweza usijue kwa sababu hawana msimamo. Mwisho wa siku tu anaweza akakuingiza kwenye matatizo, anaweza akachukua habari huko akapeleka kule. Kwa hiyo mwisho wa siku akakuletea shida. Hizo ni aina tano za watu ambao tunatarajia kukutana nao kwenye maeneo ya kazi. Lakini sehemu ya mwisho ya sita ni mambo sita ya kuepuka ofisini. Yaani ukiwa ofisini kuna mambo ya kuepuka ambayo ya kwanza nitataja tu straight: promises you can't keep, usiahidi ambacho huwezi kutimiza, ni vitu vya kawaida. Pretending you are in charge, kujifanya wewe ndio bosi pale. Lakini namba tatu ni focusing on minimum expectations. Kila bosi anatamani uzalishe na ulete idea mpya, ulete solution. Kwa hiyo focus on minimum expectations pia ni tatizo ambalo uachana nalo. Lakini namba nne ni repeating the same mistake, kwa kuna tatizo umefanya ukarudia tena. Namba tano, joining gossip club. Kwa hiyo joining gossip club. Kwa hiyo makundi makundi ambayo nimeshaelezea, lakini la mwisho namba sita ni always be late, kuchelewa ofisini, kuchelewa kwenye vikao, kuchelewa kwenye deadline. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unakubaliana. Kwa at the end of the day ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza tu akili, mawazo yetu ili tuweze kukaa vizuri. Otherwise sisi ndio wachaguzi. Yeah, tutachagua the side of a story we want to be. So tunaweza tukaamua kwamba tunafanya kipi. Lakini mimi nilikuwa natamani sana tujaribu kuwaza kama tulipewa nafasi ambapo tulipokuwa chuoni, kwa namna ile tulipewa nafasi tukapata, kuna ambao walipata boom, lakini katika kupata boom tumefanya tulivyofanya, so tukawa tulipo sasa hivi.
So kama tupo hapo tulipo, labda tulikuwa na nafasi ya kusave hata 1,000 labda kila batch ya boom, ambayo tungekuwa labda na 1,000 mara sita, labda mara sita let's say. Kwa hiyo hatukufanya hivyo, labda tukajikuta tuko hapa. Sasa hii inaichukua hii intern kama second chance, kama another chance ambayo inakusaidia wewe kuweza kukutana na chance nyingine ya kupewa pesa, kupossess, kupewa nafasi ya hela. Okay. Kwa hiyo kwa intern ambao wanaenda hapa. So unawezekana ukakutana na chance nyingine. Kwa hiyo what are you going to do with that chance? Kwa hiyo ndio maana tunafanya hizi presentation tusikie hizi experience. Kwa hiyo hapa nikiangalia kuna Madam Rosemary ambaye yuko safarini pia, lakini naomba tumsikilize madam.
Good afternoon, everyone. My name is Rosemary Peter Nkwabi. I've studied at Kilimanjaro Christian Medical University College, whereby I've undertaken my health laboratory science degree at KCMC. First of all, I would like to thank you for this opportunity of experiencing my internship experience. Okay, I've undertaken my internship experience at Muhimbili National Hospital, whereby I've learned a lot of things at Muhimbili National Hospital and I've experienced a lot. There is up and down. Yeah. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye kujifunza, ila I've learned a lot of things. Vingine ambavyo nilikuwa sivijui nimepata kuvijua, na vingine ambavyo nilikuwa navijua nimeongeza knowledge. At Muhimbili National Hospital, there are a lot of departments. There is hematology, clinical chemistry, blood transfusion. There is microbiology department, and that microbiology department, there is bacteriology, wamecombine yani bacteriology, histology na molecular, ila zipo in different rooms. Yeah. And there is pre-lab, the place where we receive the sample. Yes. Unatoa barcode hapo pre-lab. Then kuna parasitology department, the histology department. Yes. In all those departments, I learned a lot. Nimefanya testi nyingi na nimejifunza vingi. Vitu vyote ambavyo darasani tulivisoma nimepata ile experience. Maana kuna vitu vingine unajua tulikuwa tu class mnafundishwa, unakuwa yani hauja practice, ila pale Muhimbili nime practice. Na you guys, yani Muhimbili National Hospital, it's a big hospital. I think all of you mnajua it's a big hospital, kwa there are a lot of tests ambazo zinafanyika pale, and kuna test nyingine yani zinaletwa from other hospitals na kuja kufanyika pale. Yes. Kwa hiyo if you get a chance kwenda Muhimbili, it's so nice kwa sababu a lot of tests zinafanywa pale, ko utapata muda wa kupata experience kubwa zaidi. Yes. Oh, apart from kujifunza, kuna a lot of challenges. Yeah. Ila in life kuna challenges, you have to accept the challenges.
Like the biggest challenge ambayo mimi nimeface pale Muhimbili National Hospital, yani kuna department, yani unakuta umekorofishana tu na the staff, kwa staff anakuwa kama ni anakuchukia hivyo, unakuwa mpo kwenye good terms. Kutokuwa in good terms kunaweza kukakupelekea ni usijifunze vizuri. Yes. So for instance, huyo staff umegombana naye, then labda umepangwa shift ya night, afu unaingia na huyo staff, yani hivyo utakuwa upo kwenye mood nzuri ya kujifunza mwenyewe, kwanza hata hatukufundisha vizuri. Ila the other challenges nyingine tu yani zinatokea, ila they just normal, labda ndo hivyo kuoverwork, yani maana serious Muhimbili kuna test nyingi, but as I said before, na tunaingia kwa shift, unakuta kuna shift tatu, wa asubuhi, wa mchana na wanaoingia night. Ila yani sisi intern wana yani sijui tu wanatu overwork, yani unakuta yani nyie interns tu ndo mnafanya kazi, ukishafika tu staff hivyo wamepotea. Kwenye all the works you have to do by yourselves. Kwa hivyo unakuta ni mtu unachoka, staff wenyewe hawana muda, unaweza hivyo, yani mnachoka, kila kitu wanawaachia nyie hivyo. Ila it's a minor challenge 'cause ndo hivyo, hata sisi wenyewe tukiajiriwa, tukipata kazi, I think tutakuwa the same. Wale waliokuja kujifunza, yani mtakuwa mnawaachia kila kitu. Ila I'm not advising you to do that. Ila that is one among the challenge. Okay. The other challenge ambayo mimi nimeiface, mimi kama mimi pale Muhimbili, wana ile yani ukichelewa, for instance, sana sana ni night, ukichelewa kusaini night haulipwi, na the time ambayo unabidi deadline ya kusign ni saa 2:15. Ukija maybe saa 2:16, hiyo night inafutwa, inakatwa, kwa that 20K hawatokulipa. Kwa mimi nime experience that challenge, nimekatwa night mbili if I'm not mistaken, nilichelewa tena, ninakumbuka nilisaini saa 2:16. Kwa that is kwa yani hivyo unakatwa, kwa yani unaenda night umechelewa kusign and you have to do the works. Ukichelewa tu yani hivyo, kwa jua tu utafanya kazi ya kujitolea, hamna malipo. So you guys, I'm advising you, mnavyoenda intern, meni muwe mnawahi kazini hivyo. For instance hizo night, yani usichelewe night. Yes. Okay, so hivyo nimejifunza a lot of things Muhimbili, nime experience a lot, nimefanya a lot of tests na hizo challenge nimekutana nazo, lakini all in all I did my best. Yeah, nilijitahidi sana kuwa yani kufanya kazi kwa bidii, kuwa na interest ya kujifunza vitu, na nilikuwa najitahidi kuwahi, ila ndio hivyo, ikitokea emergency ndo kama hizo nights nilichelewa. Yes, na yani nilijitahidi sana kuishi na watu vizuri. Yeah. Also mnawa advise mnaoenda intern msiende yani mwende kwa lengo la kujifunza, yani make sure kitu ukijui uliza, sijui hichi kitu, yani muulize yule staff pale, your supervisor, muulize Alafu unachotaka kuwashauri, si mtaenda Dodoma mtapewa logbook. I don't know kama mshaenda au bado zile logbook, yani try to pass through logbooks. Sasa kuna vitu vingine ni kama kwenye logbook hatujavifanya, like havifanyiki, ila ni hivyo, yani try test nyingi sana zilizowekwa pale kwenye logbook, kuuliza staff wa kufundishe, yani mpaka unamaliza intern. Wewe usiruhusu kwamba sijajua kitu fulani, hujafanya test fulani. For instance pale hematology kuna BCR ABL, kuna AMS test, yani make sure unafanya hata mara mbili. Although samples zinazokuja for BCR, ABL, for AMS test, they're not that much, ni chache sana, ila try, yani zikiwa zinakuja unafanya. Kwa yani usiwe ile na kona kona nyingi, unategea tegea ufanye some tests, unabidi uwe yani unajitahidi kufanya kazi, au kama vitu vijui uliza hivyo, wahi kazini, be smart physically, be smart physically. Yes, then ishi tu na wale mastafu vizuri, maana kuna kugombana, kuna nini, kwa yani you have to kuishi nao vizuri, kwa sababu at the end of the day unaweza hata ukasainiwa vibaya that logbook. Kwa try kuishi nao vizuri hivyo, then hivyo utry pia kubalance, maana tunalipwa, right? Kwa unajitahidi hata kubalance hizo hela zako, sio intern inakaribia kuisha ndo unakurupuka hela umetumia vibaya. Yeah. Oh, you guys, you have to be smart. Yes, smart in mind, smart physically, hivyo. Kwa ukijana, yani ukifanya vizuri your internship, ukapata experience vizuri, at the end of the day ukija kufanya mtihani wa leseni, yani you'll be good. Hautakuwa unauoga, maana utakuwa unajiamini kwamba you have experience. Oh yeah, I'm advising you guys to be smart. Msiogope, nendeni mkafanye vizuri intern. As I told you, try kufanya hivyo vitu nilivyowaambia. Yes. Thank you. I wish all the best in your intern.
Asante sana. Kwa madam hapo tulikuwa tunatumia audio presentation ambayo ameturekodia. Chifu Mtiba, utakuwa uko tayari? Ibrahim.
Naam, nakupata Chief.
Haya, asante sana. Naomba nikupe kama inawezekana less than 10 minutes, lakini ujaribu kutupa experience yako kwa ajili ya wadau. Tuna rekodi hii meeting kwa wale ambao wamechelewa, kwa hiyo tutakuja kuwasaidia huko baadaye, tutaangalia namna ya kuwasaidia kutengeneza link. Kwa hiyo karibu sana Chief Ibrahim Mtiba, the floor is yours.
Naam, asante. Na good day everybody. My name is Ibrahim Mtiba, as I've been introduced. So I'm currently serving as an intern at Muhimbili National Hospital. So Muhimbili, as we know, is an established institute, and it serves as an institute for research, education, but also providing healthcare services. Going direct to what I have been experiencing at Muhimbili, starting with in accordance to my strengths, I start with what strengths I have and what have made me a little bit to withstand with this challenge which I have met with. So strength number one, I was very reliable, and I'm still reliable. And they just few things which make me, which bothers me, like prospect of letting someone down or failing to meet the cause that I believe in. So with this has helped me to keep my promises and the responsibility through the time, even if they seem difficult.
But also, I was very receptive. My mind is open, and I believe everyone has something to add on my life. And through this has helped me a lot in maintaining my relationship with staffs and the other peoples. So, but also I'm very passionate with what I do. I love doing good so much, and I value quality. So with this, I have been doing my duties in a very good standards and with what have been needed. So the challenge which I met in Muhimbili National Hospital was one of my major challenge was adapting to high patient overload and the stressful situation. And this, whenever you will be at Muhimbili, you will experience this situation. They have a very, very big work overload. They receive approximately 1,000 to 1,200 inpatient and outpatient at the same amount. So you can see the work there is very overloading. So with this challenge, I learned the importance of being calm, but also be advised, guys, the pressure cooks. If you are subjected to any pressure, will be, and you stay calm and you will see how things go. Pressure sometimes make the diamond and much more harder and strong. So if you are subjected with the stress, work overload, sometimes you have to be calm and just make a structure your work. Just do your duty in a very good way, in a calm way, and you will overcome the stress. But also, I have learned also, I have come across with this challenge that people, they will not always appreciate what you do. So you don't have to be dismayed or discouraged. You have to keep on doing what you are focusing on. So when you will be Muhimbili, I don't know at the other hospitals, maybe other speaker will share experience. You will find that a lot of staff don't appreciate what interns do. So don't get discouraged, just stay focused. And when you stay focused with what you believe you do in a good way, you will find your way, you will prosper, you will do everything in a good way. And at time, you will find that they will appreciate you at the end. But also I have come across with this challenge that we guys, we need help. We need help in whatever the team you will be, you will need help. Just assume, for example, where your help that you need may range from even lending a pen from your friend, or just asking for someone to exchange a shift. For sometimes you find that you have other engagement or you have come across with other problems. So you need someone who can just help you to cope up with this situation. So this has helped me to understand that we should respect each other. Whatever in a team that will be, respect the one another, understand that everyone can do something and can help you to achieve what you want. Concluding on that, I will also share some skills that I obtained when I was doing my internship at Muhimbili. One of skill being on scholastic experience was it honed my medical knowledge and research skills on how to do things in an organized way, ensuring quality, reliable results, all those we learned. Professionally also, I developed a good communication skills. Communication is not only essential, it's everything in an institute. So you should ensure that there is a good flow of information from one person to another so that you can't endanger others. You can ensure consistency and safety. But also, with personal development, I've grew up in resilience, adaptability, flexing to different situations that will come in or that will be distracting you in a way. So when you are doing any work with this big institute, you will find that you go with you keep up with a lot of challenges at time. So
Mr.
when
Mtiba, less than 1 minute, please.
okay, I'm winding up. So if you are not resilient, you don't adapt changes, you won't make it in this institute. So you should be resilient and you should be flexible. Spiritually, my experience taught me that we should value empathy, compassion in healthcare, but most of all, the very best of teamwork. We should do everything in team. We should communicate. We should value the flow of information in whatever we do. We should do it in teams. So if you won't do things in team, if you do things in your own way, you won't achieve consistency, you won't achieve reliable result. And sometimes you might find that you put others in danger because you don't provide information. So guys, that will mark the end of my presentation. And I urge you to do better when you are finishing up your internship programs. Do better whatever you go. So let me know if you have questions in comment section. You can just share whatever you want to ask.
Thank you, thank you. Asante sana Chief Mtiba Ibrahim kwa presentation, nice, nice presentation. Kwa hiyo tutajaribu collect maswali mwishoni ambayo watu wataandika hapo kwenye comment. Kama tutapata muda wa kutosha, tunaweza tukafanya discussion kidogo. Kwa hiyo naomba niende moja kwa moja. Kwa hiyo naomba tuvumilie. Ngoja tuangalie kwa muda mfupi. Kuna maswali ambayo nilikuwa nauliza, tulikuwa tunaendelea kuyajibu huko taratibu. Wadau from there. Kwa hiyo tume sample tu baadhi ya wadau ambao tujaribu kupata experience. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo tumevisikia kutoka kwenye experience. Kuna mdau hapa alikuwa anataka kusikia more experience, lakini through that ile schedule ambayo unaenda kwenye internship ni sehemu ambayo unaweza ukapata interaction na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kama tukijaribu kuangalia kwa mfano, tukijaribu kuangalia watu ambao kile unachojifunza, watu wanakuja pale kwa project mbalimbali. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya research, wanakuja kwa ajili ya kufanya research zao kwenye hilo eneo. Kuna mataasisi yanakuja, kwa mfano USAID, kuna taasisi hizo za One Health kama ya Afrohan ambao labda inaweza ikaja, labda hizi Rotaract zinaweza zikaja, ICAP, lakini through there unakuwa pia bado uko connected kwenye magrupu ambayo anaweza kukupa update zile unazozihitaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba ukitoka hapo usije ukawa unazurura mtaani. Lakini ile part kwa hiyo kuhakikisha kwamba kila segment unaitumia vizuri. Otherwise Intern ndio wafanyakazi, yani wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuna maswali, kuna hoja ambayo nimeziona hapa za kwamba kuna kupumzika labda likizo, lakini nimejaribu kuverify kutoka kwa ambaye yuko intern pia kwamba hakuna likizo, lakini zile ruhusa zipo. Unaweza ukapewa ruhusa. Watu matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kuna unaweza kuongea na wenzako ukawa na ukaribu, labda hapo na utachelewa hivi, mwenzako anaweza akakava, mna alternate shift, unawasiliana na mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasaidiana ku fill the blanks kwenye zile nafasi ili isije kaonekana gap kwa nafasi ambayo ulitakiwa uwe wewe. Kwa hiyo kuna part za namna hiyo, lakini changamoto nyingine, kuna baadhi ya taasisi ambazo zinakuwa na overtime. Kwa hiyo overtime unaweza ukazitumia vizuri, inategemea na wewe mwenyewe utajidevote vipi. Kwa mfano, sitaki kutaja taasisi kwa sababu ya dignity za taasisi. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda imefika ulikuwa na shift ya mchana, lakini usiku kuna night shift. Kwenye zile night shift labda unalipwa. Yeah. Kuna taasisi ambazo zinalipa zinatofautiana. Kuna ambao wanalipa vizuri, kuna ambao wanalipa kwa namna ya average. Kwa hiyo kama unaweza kuzitumia pia hizo nafasi, kwa mfano ukadevote muda wako huo mwaka ikawa ni muda wa kutafuta, kuchuma, kuhakikisha kwamba unapata kakitu, nafikiri pia itakusaidia kwa ajili ya kujijenga na personal development. Tujue tu kwamba in mind kwamba ukimaliza intern, wakati ukiwa unasubiria intern, kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji matumizi ya pesa ambavyo vinakuzunguka, ambavyo mifumo sasa hivi maisha ni magumu na changamoto nyingi. Kwa hiyo unaweza uka budget hela yako. Kuna mambo ya leseni, kuna mtihani wa leseni ambao unatakiwa ulipie, kuna safari, okay. Kuna ambao nawafahamu ambao baadhi ya vijana wetu ambao wako wamepata opportunities wakiwa bado wako intern, lakini zile opportunity unatakiwa kwanza ujihudumie mwenyewe. Kwa hiyo ujihudumie mwenyewe, alafu baada ya kujihudumia utalipwa mbele ya safari. Kwa hiyo do you have that cash? Hizo hela za agent sasa hivi kidogo kuna usumbufu sana ambao ni ukweli ambao tunashindwa kuambizana, lakini naomba tusikilize kwa namna ile. Kwa hiyo unaweza ukadevote ukaweka muda wako wa ziada ukasema okay, labda sasa hivi naweza nikawa robot na kisha kwamba nafanya kazi kuhakikisha kwamba na generate kitu. Bear in mind, najaribu kuweka tu kwamba in case nikitoka hapa nisipopata kazi right away, nachukulia kama hii golden chance ambayo nimepewa moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba najidevelop mwenyewe mind. Kwa hiyo otherwise taasisi mbalimbali inatakiwa tutengeneze. Najaribu kuangalia hapa maswali yetu, okay, muda wetu unakaribia kama tuna kama dakika 9 mpaka sasa hivi, ambapo tukienda moja kwa moja naomba experience na challenge. Okay, kwa hiyo hii tusha respond hivi internship kuna likizo, tusha respond kwamba hakuna, lakini suala la overworking, kuna chifu hapa ameandika Richard Kanoni, kwa suala la overworking ni suala la kawaida kwa maeneo mengi. Utakuta kila kitu staffs wa pale wanataka ufanye vitu vidogo vidogo, wanataka ufanye, so kuvumilia tu na kuona lililokufanya uwepo hapo ni kujifunza basi, then baada ya hapo after internship unapumua. Kwa hiyo kaka emoji pale ya smile. Kwa hiyo ni nzuri, of course katoa ushauri mzuri, kwa hiyo pambana, kwa sababu unajifunza na ukipewa nafasi angalau unapewa nafasi, jitahidi kuifanya hiyo kazi kwa namna nzuri zaidi, baadaye inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo Bakilawe chifu hake amejaribu kutoa pale kongole, tunashukuru sana. Lakini kutokana na muda wetu, kwa hiyo nafikiri, lakini kuna namna fulani ambavyo tumejifunza na tunapata experience tofauti tofauti. Tumejaribu kusikia kwa namna tofauti tofauti, namna gani ya kupata network ya Rotaract, namna gani ya kupata network ya ICAP, namna gani ya kupata network ya MDH, namna gani ya kupata network ya USAID, labda UKAID, labda namna gani ya kuwa connected na WHO kupitia miradi yake mbalimbali, namna gani ya kuwa connected labda na embassy, labda US Embassy na sehemu mbalimbali ambazo labda wanalipa vizuri na wana occasion zao za namna mbalimbali ambazo zinaweza zikakuexpose, namna gani ya kuwa connected na One Health program, namna gani ya kuwa connected labda na taasisi labda hizi universities mbalimbali za kimataifa, London School, labda Duke University, labda University of Virginia, university mbalimbali ambazo zinatoa opportunity kwa namna tofauti tofauti, University of Liverpool, namna gani ya kuwa connected na taasisi mbalimbali hapa nchini ambazo zinaweza zikatu recruit kwa namna tofauti tofauti. Kuna taasisi ambazo zinafanya research kama KCRI, IHI, Spamvec, Kuna TPHPA na sehemu mbalimbali. Namna gani ya kuwa connected na taasisi kama hizo, namna gani ya kuwa connected labda na hospitali mbalimbali ambazo zipo nchini kwetu na kuwa na ukaribu na wale wadau. Tutakuwa tunashare kwenye magrupu yetu ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kujifunza, na kama kuna mtu ana special concern anaweza pia akani inbox kwenye namba yangu ili tuweze kushauriana kwa ukaribu zaidi. Okay? Tuna devote huu muda ili kuhakikisha kwamba tunaweza kujikomboa. Sisi wataalamu wa maabara tuna donate more than 70% of clinical decision. Kwa hiyo tunapokuwa weak wataalamu wa maabara, maana yake tunadhoofisha 70% of the medicine. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi. Kuna ambao wamekuja wamesoma kozi ambao hawaijui from advanced. Mtu akisoma PCB anajua njia yake ni moja tu. Kuna njia ambayo nafikiri wengi tunaijua tuliichora, ambao isipokuwa vile. Kwa hiyo mtu anapitia kwenye TCU guidebook, kuna wale ambao wanapitia NACTE, anajaribu kuipitia kwenye NACTVET labda ile guidebook, angalie tu point ambapo inatosha, basi ana apply. Kwa una apply, unaenda kwenye program ambayo huijui, you have maybe 3 years unakaa kule au 2 years unakaa kule, lakini umeingia pale ukiwa program huna information, lakini lab ni hot hot cake, and if you want to know that, ujaribu kufanya kazi kwenye research institution and utaona interaction, utaona nafasi za watu wa lab, utaona devotion. Ndio maana najaribu ku create environment ambazo tunaweza tukajifunza bila kituo, ili kila mtu wa lab apate ile 75% ambayo tumeikosa chuo, ile 75% ya training, tujue hizi in between. Kwa mfano ukiangalia program nyingi labda za level za diploma, labda za lab, hatusomi pharmacology, let's say. Kwa hiyo pharmacology, lakini unatakiwa baadaye ushauri kuhusu antimicrobial resistance, unatakiwa utengeneze media ambayo unatakiwa ifanye labda selective media. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hatuvijui. Utaifanyaje selective media kwa kutumia antibiotic? Utajuaje gentamicin itazuia labda wengine labda Streptococcus pneumoniae haitafanya kazi? How can you know that? So labda unataka kufanya labda extended spectrum beta lactamase, labda unataka kuna dawa cefotaxime, ceftazidime, utajuaje hizo? Kwa hiyo inabidi kidogo upate skills. Kwa hiyo hiyo ni part ya personal development, kwa unaweza ukajiongezea pia mwenyewe. Kwa hiyo tuchukulie kila single entity, ukipata nafasi ya kuongea na chief, mkuu wa idara, jaribu kueleza na kile unachokitamani ili angalau upewe opportunity, wakikupa kazi zifanye ili waone zile devotion. Kwa kipindi ambapo mimi nimekuwa Muhimbili, kuna kipindi ambapo tulikuwa Muhimbili, nilikuwa najaribu kufanya kila kitu. When niko kule kazini nilikuwa najaribu kuwekeza, lakini sio kumwambia mtu kwamba mimi nafanya kazi vizuri. Unafanya alafu wanaona baadaye wanakuja wanakutafuta at the same time. So we live by network, kwa sababu kuna vitu hatuvijui, kuna link bado hatujafika level ya kuwa connected to those. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wako experienced. Kwa otherwise tutakuwa tunaendelea kushauriana taratibu. Nisiendelee kula muda wenu. Nishukuru mmoja mmoja kwa kuamua kushiriki kwenye hii dialogue. Kwa hiyo kwa sababu tunaanza, we never know, maybe next time tutaboresha zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya mjadala yetu in intensive, alafu tutakuwa na well coordinated labda system na tutengeneza ratiba nzuri ambayo haitaabana wale wazungumzaji wetu labda na sisi wadau. Kwa hiyo labda stress say kwa dakika 2 ambazo zimebaki, nitoe nafasi kama kuna yeyote ambaye ana kitu ambacho anataka kuzungumza ambacho anaweza ka mute to mic. Kuna chief hapa nimekuona Richard, kama unaweza kuzungumza chochote Richard Canon briefly.
Okay, habari ya mchana.
Kama chief, asante sana.
Asante kwanza kwa mkao huu, ingawa nimechelewa kujiunga. Zaidi mimi nimejifunza kile ambacho nimekuta umeendelea kupresent na hawa ambao wapo intern. Of course ni swala ambalo wametupa experience ambalo tunajifunza na sisi kwa baadaye kama tutafika hiyo level tuweze kupata au kujua mwanga wa kile kitu ambacho tunatakiwa tufanye zaidi tukiwa katika internship level. Kwa hiyo nakupongeza pia kaka Saniru kwa mikutano kama hii ambayo pia inatupa mwanga wa kujua kwamba kwa mfano kama katika hapo kwa ulipopresent au aina ya mabosi na aina ya watu ambao tunakutana nao kazini. Of course hayo ni makundi ambayo most yapo, lakini huwezi ukajua hawa ni makundi gani, lakini all in all ni kuvumilia katika kufocus kile ambacho kimekuweka hapo. Nashukuru sana.
Asante. Asante sana Chief Richard. Okay, bado tuna dakika 2 hapa na sekunde 20 na sekunde 19. Kwa hiyo kama kuna chief mwingine yoyote ambaye ana kitu kwa kusema, Egdius.
Naam kaka, nakupata, sema niko kwenye kelele.
Asante, sawa. Kuna ambaye anaitwa Miss Misi, una chochote cha kusema madam? Nafikiri okay, ni ashumu hivi. Bado dakika moja. Musa, chief anaitwa Musa. Madam Veronica, una chochote unaweza ukatoa uka unmute mic yako labda ukatuambia chochote. Tuna dakika moja hapo imebaki, tutaiacha ikate yenyewe ili tupate angalau neno.
Mimi Musa nilikuwa
Yeah, Musa.
nashukuru sana kwa kufanya hii meeting na tutaboresha wakati mwingine itapendeza zaidi.
Asante. Asante chifu wangu. Asante. Chifu anaitwa Baba Chifu Bakilawe. Bakilawe, una chochote cha kusema?
Asante sana kaka Saniru, tunashukuru sana. Ila mimi nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nataka nikiulize ni kimoja, lugha gani ambayo unaipendekeza tuitumie sana tukiwa mazingira ya kule kwenye site ambazo tumepangiwa kwa kila mmoja wetu?
Hizi kwa settings zetu za Tanzania, yani kwa kweli tunachanganya. Yani madam tusitumie lugha ambazo zina kebehi, zina matusi, lakini angalau ile lugha utaangalia situation itakavyokuwa na nani na interact naye. Kwa hiyo cha kwanza ukiwa unaingia pale, hebu soma aina ya watu. Kuna watu wanapenda kuzungumza Kiingereza muda mrefu. Kama atakusemesha Kiingereza unaweza ukarespond the same tone kama vile. Kwa hiyo kama otherwise lugha ambayo tunaitumia hapa sasa hivi kuzungumza, tunachanganya Kiingereza na Kiswahili bila kupoteza zile keyword. Huwa ndio lugha ambayo tunaitumia kwenye site zetu. Kwa hiyo utaangalia ambaye amekuja na yeye anapendelea nini, akija kwa Kiingereza unaweza ukaenda naye kwa Kiingereza. Kwa hiyo hapo inatumika busara tu. Hakuna schedule ambayo imetengenezwa sana more specific. Yeah. Less than 1 minute. Nashukuru sana Chief Bakilawe. Kuna chief anajiita Art Brilliant. Una chochote labda ni sekunde